Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Karima Story anasema kwamba eti ule mkono wake ule mkono wa Zari ni sasa na paja lake.
Wa Zari. Kumbe basi atakuwa mwembamba sana. Eh? Utakuwa yani yeye mwenyewe ndo kajisema, hajasemwa na mtu, yani yeye mwenyewe ndo kajisema kwamba mkono wa Zari mnaouona huo ni upaja wangu. Kwa manake ni mwembamba sana, yani ni kiasi kwamba ukikutana naye njiani anafukuzwa mwizi, kurupushwa ndani, yuko naked.
Ni zaidi ya misi.
Ah, ise anaweza kumkimbia.
Sasa kwa sababu mkono ndo paja.
Unahisi na mtu anakimbia miguu. Sasa hapo yeye yuko jetu miguu sasa. Kwa sababu upaja kidogo unakuwaga ni una unene fulani.
Karima Story kazingua sana.
Karima Story ni yeye mwenyewe jamani, sio kwamba yeye mwenyewe ndo akasema hivyo. Sio kwamba baba kaandikwa na Juma Lokole, ni yeye mwenyewe kajiandika kwamba mkono wa Zari ni upaja wa Karima Story. Da.
Sasa Karima Story bwana, kitu ambacho kakifanya na kimeleta gumzo kweli kweli ni baada ya kumposti Zari's Boss Lady, picha ambayo Mange Kimambi pia aliweza kuiposti, au sio?
Yeah.
Ameposti hapa na kuna picha ambayo anaonekana Zari ni wa kawaida, kuna picha ambayo wamemzoom wakamsogeza akaonekana mnene kweli kweli.
Wakamsogeza karibu. Okay.
So akaja akasema kwamba paja la Karima Story kwenye mkono wa Zari. Paja kwenye mkono wa Zari.
La Karima Story wa Zari.
Kiukweli toka Zari the Boss Lady aachane na Diamond alinenepa sana. Aliachana na stress za wabongo, akajisahau. Amerudi kwenye masimango mpaka atapungua tena.
Kwamba alipoondoka tu alianza kula burudani kwa sababu maneno yote yalikuwa yafanyeje, yamekata.
Ameisha.
Sasa amejisahau kwamba kuna maneno fulani ambayo huwa anayapata nikienda kule, karudi. Karima Story anasema kwamba atapungua mno.
Atapungua.
Ataporomoka.
Huyo hapa sasa kwamba hata paja lenyewe unalo basi Karima Story au fito tu hizo. Mwanamke gani kitandani mpaka utafutwe?
Ni hatari sana.
Kwamba akilala kitandani?
Anza kumtafuta tafuta uko wapi? Au kumtafutaje yani? Anza kupapasa kitanda mbona kadogo, yani kama mtu kadogo unashika unashangaa unashika macho.
Kwamba yale maana kwa nani?
Unanichoma jicho. Ah, nilikuwa najua ndo miguu.
Aise, kwa sasa kwamba ila kanenepa na mwili wake umekuwa mabujabuja na mabonde mabonde. Kwa sasa kwamba utapungua wewe unayemfuatilia yeye yuko busy na familia yake. Kwa sasa kwamba paja la bibi ya Lukamba mdogo kushinda mkono wa Zari.
Yule mke wa Lukamba, mke wa Lukamba yule mdogo yule.
Lukamba ambaye anataniwaga na Juma.
Sasa hatari sana.
Kwa sasa kwamba huna paja kubwa hivyo usijipaishe wewe kama story.
Kwa watu wamemkataa. Yaani sisi tunaona kama kajipunguza, lakini bado watu wanakataa, wanasema huna mwili wa hivyo.
Huna paja kubwa la hivyo.
Jamani. Karima Story itakuwa aje tuonyeshe hata boyfriend wake na ave hata kipesi na siku moja ingie kitanda.
Huyu hapa anasema kwamba swali tu, kwani kuna shida ya kuwa mnene? Nauliza tu kwa sababu sioni tatizo lolote.
Lolote. Okay.
Kwa sababu kwamba Dakari, naomba nikuulize, mbona Zuhura ana kwamba naona kwamba mbona Zuhura hazunguki nao kwenye tua jamani?
Zuhura ambaye ni Zuchu.
Zuchu kwamba Diamond sasa tulikuwa tunamuona kila sehemu yupo na nani?
Kila sehemu yupo na Zuchu. Maana naye kama ukaa mbali kwa sababu familia si imekuja.
Mbona Zuchu sasa hivi?
Alikuwa labda Diamond mwenyewe alikuwa anamuomba bana, twende wote bana, ni support kidogo, unajua nimeshazoea kutembea kidogo tukiwa wawili wawili au watatu nini. Twende kidogo Zuchu. Anatembea lakini sisi familia imekuja. Zuchu mwenyewe anabidi ajikatae kwa sababu hata jana uwanjani alikuwa amekaa na mamake Zuchu. Alikuwa na alienda mwenyewe, walifika uwanjani wakakutana na mamake, wakaanza kucheki game.
Na alienda mwenyewe.
Kwa hiyo wenyewe ilikuwa ni burudani. Sasa Monde kutembea yuko na familia yake. Ndio maana Uncle Shamte kufika uwanjani, Uncle Shamte na mama Dangote huko futi 100, Diamond naye na familia yake huku futi 100, mbali mbali. Wanakula burudani kama familia.
Na kila mmoja sivi na wake.
Anacheza na engo yake tu. Anacheza na engo yake. Ndio hivyo.
Zuchu na mama yako. Kwa sasa kwamba kwa kweli unamuwaza sana Zari Karima Story.
Okay.
Kwa sasa kwamba yale mazoezi ya nini? Mbona mkono mkubwa hivyo?
Mazoezi kwa siku hizi itaonekana gym haendi. Siku hizi haendi kupiga mazoezi, ndio maana ameongezeka. Anasema unajua lockdown miezi 5 umekaa ndani, afu kwa maana yake ni kula tu, kupiga maji, unasikiliza mziki, una hivyo una kudrive ndinga, unaingia somewhere. Yanaishia hapo.
Kwa hakuna cha mazoezi wala nini.
Hakuna cha mazoezi sasa hivi.
Sasa watu wanasema kwamba kwenye lockdown ndio alikuwa anafanya mazoezi ya kutosha.
Unaona mbona kanenepa hivyo ndio. Au mazoezi ni ya gym yale. Unajua kuna mazoezi ya gym mtu anajaza mkono, lakini unaona mkono umetepeta kabisa, ni wa msosi. Ni unene wa msosi.
Chakula.
Chakula anakula fresh.
Kuna huyu hapa anasema kwamba wabongo kila kitu wana edit wapate tu umbea.
Wanaongeza. Dada watu wamemsogeza, wakamsogeza, kakakaa karibu kama karibia na screen hivyo, namuona yeye huyu hapa Zari mwenyewe.
Dada watu wamemsogeza.
Mkono wa hapo, mkono kama diaba.
Kwa sasa kwamba Zari is very beautiful woman jamani. Kwa sasa kwamba acha pigwe matukio ndo atajua.
Wanamuogopa, waweza kumpiga matukio huyo.
Hawezi.
Utampigaje matukio? Labda tu wana Insta, lakini familia wanamheshimu, wanamkubali kwanza.
Kuna sasa kwamba kwa hiyo Karima Story hilo ndo paja lako.
Kapaja kadogo sana.
Watu wanauliza kwa
Ila Karima Story bana na nyama bana. Mbona nishawahi kumuona
nadhani ni kama misimisi fulani.
Kamisi, unajua siku yake ya kuzaliwa kidogo ndo ni ilikuwa si mwezi wa ngapi, kwa mwezi wa 7 ndo kaliposti picha zake tofauti tofauti. Nikaona kumbe dada kana shape lake kabisa na kenyewe.
Kwa hiyo hapo ndo mara ya kwanza kukuona.
Kwa nilikuwa nakaona nusu nusu, yani kamejikata tu huku chini sijakawahi kuona hadi miguu yote. Nikawa nakonaga tu nusu tu naona sura hii hapa, lakini kumuona full kwa picha zake sizioni.
Kwa sasa kwamba maneno ya mkosaji hayo utajijua. Ndo yuko mjengoni sasa. Fanyeni mnalofanya.
Ameshaingia. Piganeni, andamaneni.
Kwamba ni maneno ya mkosaji. Kwa sasa kwamba anasemaje? Mlaini, kwamba mlaini mzuri mashallah. Vipi wewe makavu kama mamba?
Kama yeye Zari ni mlaini, mzuri, afu yeye ni mkavu.
Mzuri mashallah. Kama mamba. Sasa maandika makavu kama mamba.
Hatari sana.
Kwa sasa kwamba eti karudi kwenye masimango.
Hata msimanga naye atakie msimanga.
Unajua zamani alikuwa anasema kwamba Mama Dangote ndo alikuwa anamsimanga.
Alikuwa anamuongea.
Lakini sasa hivi Mama Dangote anaonekana amempokea kwa mikono miwili.
Yuko hapo. Useme unajua kikiwa kipya kidogo unakuwa unachangamkiwa. Inategemea na muda ambao utakaokaa. Inabidi ukienda kama mgeni na kushauri hata wewe siku ukisafiri ukienda sehemu, basi tu usitumie muda mrefu mpaka kuchoka. Yaani ile bado akiwa na hamu na wewe, pepea na kupepea. Ai, si jamani ameondoka, bado wanakuhitaji, yani bado wanakuhitaji, afu ondoka. Lakini ukikaa mpaka kuchoka, uanze kuachia, utachochea maharage, nimeweka hapo maharage, unajua tayari ndugu yangu umeshakuchoka. Sasa ndugu, sasa mgeni, tuangazie basi hapo mboga, tunakuja mara moja. Wameshakuchoka hapo. Kwa hiyo inabidi ukae ukienda ugenini, kaa kidogo, bado nakuhitaji nini, unaondoka na kuondoka. Kwa Zari akikaa sana, mambo yanaanza kumbadilikia, sema siamini kama ndo nyie ndo sisi.
Kuna mwingine hapa anasema kwamba hivi wewe ukoje wewe na sura yako kama mbuzi wa kafara. Mbuzi wa kafara kana kwaje?
Sijui ndugu yangu yeyote, ila ni mbuzi. Watu wana mambo sana.
Kwa sasa kwamba usiyempenda kaja. Kwa sasa kwamba kawambia kanenepa kwa sababu ya kukaa tu ndani. Alafu Karima Story punguza wivu bwana. Kwa sasa kwamba ndio maana akiamua kukuchamba anakuitaga maushuzi. Yaani roho inakuuma mpaka basi. Kwa sababu kwamba huyu atakuwa Mnyakyusa. Sio kwa kono hilo jamani. Ila napenda akirudiana ili aikomeshe hiyo familia.
Kwa watu wanaamini Zari ndo kiboko ya ile familia. Sawa.
Weka komenti yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.